تبارك وتعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول المولى جل في علاه في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. Tuanza wa kumsifu na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Sala na salamu zimwendee wa mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote wataojikubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Allah, nasi tunakuomba utujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Naam, watukufu Waislamu, wiki kesho kwa ufalme wa Allah nimependa tutangaze rasmi kwamba ndo tutaendelea darasa letu la tafsiri, lakini tutalazimika kuanza mwanzo kabisa kwenye kitabu chetu Al-Mukhtasaru fi Tafsiri Al-Qur'an Al-Karim, kutokana na program ambayo tunayo. Unajua ulimwengu wa leo ndugu zangu, kuna mambo mengi sana mabaya yanafanyika katika mitandao na kuna baadhi ya mambo mazuri ambayo yapo. Kwa hivyo na sisi tunatumia hiyo fursa kwa hayo mambo mazuri, yaani madarsa yanabaki miaka na miaka. Kwa hivyo tumependa inshallah darsa letu la tafsiri al-Qur'an na lenyewe litakuwa program ya kuingia katika mitandao, ndio maana tumependa tuanze mwanzo insha Allahu Taala. Lakini leo ndugu zangu, nimependa nizungumzie moja katika sifa nzuri sana. Mzee akipambika kwa sifa hiyo atageuka kijana, na kijana akiikosa sifa hiyo atageuka mzee. Sifa nzuri sana, sifa nzuri sana, anatakiwa Muislamu ajipambe kwayo ili apate maisha yaliyokuwa mazuri kwanza hapa duniani na msaidie kupata maisha mazuri huko mbele. Kisomo chetu cha leo tunazungumzia At-taghaful. Neno at-taghaful kwa Waarabu wao wanasema taghafala fulanun, wakitumia hilo neno kwamba taghafala fulanun, maana yake wanatuambia tadhahara al-ghafla wa ta'ammadaha, anakuwa mtu amejifanya kama kwamba ameghafilika na anayafanya hivyo kwa makusudi. Kwa hivyo neno at-taghaful ni mtu kujifanya kama kwamba ameghafilika. Yaani pametokea jambo mtu umeliona kwa macho, lakini unajifanya kama kwamba haukuliona. Umelisikia kwa masikio yako, lakini unajifanya kama kwamba haukusikia. Taghaful limekupiga ndani ya moyo, ila unajifanya kama kwamba hukuumia. Ni sifa muhimu sana katika maisha ya Muislamu. Na wallahi ndugu zangu, kupambika kwa sifa ya taghaful ni nusra kubwa katika maisha. Utaepuka mambo mengi sana, shari nyingi sana utazivuka. Na kukosekana kwa hii sifa ya taghaful itamfanya mtu aishi maisha mazito. Utagombana na watu kila siku. Ndiye pale usishangae unamsikia Muislamu anakuambia eti mimi nina damu mbaya. Sasa tunajiuliza jamani, damu yake ina rangi gani? Ana damu mbaya kwani ikoje? Kumbe maskini kuna sifa ambayo ameipoteza imemfanya awe kila siku anagombana na watu. Mimi nakwambia mimi na damu mbaya, kila fasi mimi nikifika patakuwa tu matatizo. Jitizame. Wanawazuoni wakatwambia at-taghaful wa huwa al-i'radu an amrin ma, ni mtu kupuudhia kwenye jambo fulani limetokea, sadara min aduwin au sadiqin, sawa limetoka kwa adui yako au limetoka kwa rafiki yako. Wa yakunu al-insanu mutayaqinun min su'in niyya, na mwenye kufanyiwa hilo jambo anakuwa na yakini kwamba hili jambo limefanywa kwa nia mbaya. Yaani mtu unaviona dalili zote ziko wazi kwamba huyu mtu amenikusudia mimi. Fayutabiqu al-insanu al-hilma wat-tasamuha, hapo hapo mwanadamu pamoja na kuona nia mbaya ya mwenzako na kuona makusudio mabaya ambayo mtu amekukusudia, lakini kitendo ambacho umefanyiwa mtu unakipokea kwa upole na kusamehe. Wa yu'ridu 'anil fi'li alladhi fa'alahu hadha ash-shakhs, na mtu anapuudhia kabisa kitendo ambacho kafanywa na huyo mtu kama kwamba hakuona. Mnasemaje jamani? Inaitwa taghaful. Kijana akikosa hii sifa anageuka mzee, mzee kabisa. Na mzee akijipamba kwa hii sifa anageuka kijana, kijana kabisa. Wakati mwingine usishangai wewe unaweza kuwa umezeeka kwa kukosa taghaful. Juu kila kinachopita mbele ya macho yako unakifanyia analize gramatikali. Kwa nini lakini hichi kitu amefanya hivi? Mi sio bure tu hichi kitu. Tena bana we, utagombana na watu. Lakini taghaful unafanya kama kwamba hukuona. Allah anatuambia ndani ya Qur'ani, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa idh asarra an-nabiyyu ila ba'di azwajihi haditha. Sikiliza Qur'ani. Falamma nabba'at bihi wa adhharahu Allahu alayhi arafa ba'dahu wa a'rada an ba'd. Lakini naifuata Qur'ani vizuri jamani.
Falamma nabba'aha bihi qalat man anba'aka hadha qal nabba'ani al-alimu al-khabir. Hiyo ni suratu At-Tahrim aya 3. Hii aya ndugu zangu ina sababu yake ya kuteremka, lakini sio darsa langu. Kwa ufupi tu ndugu zangu, fa fi hadhihi al-ayati al-karima anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama a'ta Hafsata radhiyallahu anha sirran. Aya hii ndugu zangu inatuambia ya kwamba mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama alimpa mke wake anaitwa Hafsa bintu Umara ibn al-Khattabi radhiyallahu anhuma. Nabii alimpa Hafsa siri, wa talaba minha alla tadhkurahu li ahadin. Kisha mtume akamwambia hii siri usimwambii mtu yoyote, chunga. Fadhakarathu li Aisha. Bibi Hafsa siri hii akaitoa akamwambia mwana Aisha radhiyallahu anha. Na ndio siri naendaga Wesu na rafiki yangu yule tunanyimana usingizi, unampa siri. Na huyo rafiki yako mnayonyimana usingizi, na yeye kuna rafiki yake mwingine ananyimana nini? Usingizi, na yeye anampa ile siri. Na yule mwenye kapa hiyo siri iko na mwingine rafiki yake mwananyimana usingizi, na yeye anampa siri. Siri inakwenda kwa rafiki wananyimana usingizi, usingizi wewe unafika nyumbani jioni, mji mzima habari imeshajulikana. Bana, mbona wewe nilikwambia na njua ni siri eti bana. Wallahi kuna mtu nilimwambia tu rafiki yangu tunanyimana usingizi. Shehe, mji mzima ushajua. Bibi Hafsa radhiyallahu anha, siri ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam kaitoa. Wewe unasemaje ndio umempa mke wako siri kisha ameitoa afu umeijua? Unaona nyumbani usiku mtalalaje? Yaani unaonaga mwanaume anakuja anakoroma angaliki barabarani, tafuna meno eti nimesha koroma leo atanijua mimi niko nani. Naweza kule nampa siri kisha anaenda kuitoa. Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam hajui chochote. Fatala Allahu rasulahu sallallahu alaihi wasallam ala al-amri. Allah juu ya mbingu zote saba ameshayaona, au sio jamani? Akamweleza nabii wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba siri imeshatolewa. Faada alaiha Nabii Muhammadun akawa amerudi sasa kwa Bibi Hafsa kwa sura yaje, antafuna meno mesha la wallah, karudi ni yule yule tu. Wa innaka la ala khuluqin adhim. Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam akarudi, faada alaiha fi hadha, akarudi kwa jambo hilo hilo la kwamba siri imeshatolewa. Lakini tunachokusudia ndugu zangu ni hapa, Nabii kamuitisha mke wake, anamuweka chini. Kuna siri nilikupa? Sema ndiyo mme wangu. Na nikakwambia usiitoi, ndiyo mme wangu. Siri umeshaitoa. Na mnajua kila siku ndugu zangu, katika maneno kuna wakati mtu anaingia barazani, wanaanza kusema maneno uliyoyasema kirohoroho, kimoyomoyo, unaomba dua, lile neno fulani wasio lilijua. Ni maneno mengi, lakini pana moja linakunyima usalama, likijulikana lile, mimi nitakimbilia wapi? Kwa hivyo unakwenda barazani, dua zimekuisha, bora waseme mengine yote, lakini lile na dua ya Allah Kama wanalijua basi walisahau. Yaani unaomba hata mustahilat, na kwa Allah anawezekana, kuna impossible kwa Allah. Msikilize Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Wa dhakara laha ba'da ma dara bainaha wa baina zamilatiha taghafulan. Hiyo ni Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Wa dhakara laha ba'da ma dara bainaha wa baina zamilatiha taghafulan anhu karaman wa hayaan bi abi anta wa ummi ya Rasulallah. Huyu nabii ndugu zangu, Mtume kamuitisha Hafsa kamweka hapa. Siri umeshaitoa Hafsa, roho inaruka maskini. Ya Rabbi, hivi Aisha naweza kuwa nilimwambia na naambia kama ni siri, akaenda akaitoa ile siri, akaitoa kweli siri. Hafsa anahangaika, kuna maneno mazito alisema. Sasa siri iko hadharani, roho haina amani. Anamuuliza mume wake, sasa mume wangu na amekwambia. Nabii akamjibu aje, nabaania al-alimu al-khabir, ambaye kanipa hizi habari ili kumuonesha kwamba habari haina vumbi, haina shaka. Ambaye kanaambia kama umetoa siri ni yule mjuzo mambo yote, mwenye habari za kila kitu, Allah. Hafsa, hapa hakuna chenye kimebaki hapa ya Rabbi. Lakini msikilize Allah anavyotuambia nabii alifanyaje. Sikiliza sehemu ya aya. Allah anasemaje? Arafa ba'dahu wa a'rada an ba'd. Nabii alipoanza kumuelezea Hafsa anatetemeka. Allah anatuambia mtume alifanyaje? Kafanya taghafulan. Aishaona hali ya mkewe tayari hana amani tena, maskini mtoto roho inadunda. Kaona huyu mtu anasumbuka na hii habari. Arafa ba'dahu wa a'rada an ba'd. Nabii akamwambia baadhi ya maneno katika ile siri na mengine a'rada, akayapuuza. Na usishangae yale ambayo mtume hakusema ndio yalikuwa yale ihora mutima, yale yangesemwa barazani na Hafsa angetamani ardhi ipasuke azame. Nabii akasema maneno madogo na mengine akafanyaje? Akapuuza. Kwa nini ndugu zangu? Taghafulan anhu, kajifanya kama kwamba utawaza kayasahau, lakini karaman wa hayaan, kwa takrima na haya, anamuona mke wake sana anasumbuka. Na sisi leo ukimwona mtu yuko hivyo ndio unafanyaje? Ndio unamalizia, unaanza kutetemeka, sijasema, wewe ngoja. Wewe mtu unapewa siri, unaanza kusema, yani mtu yuko mfeblese, wewe unaongeza kabisa kabisa. Ndugu zangu Waislamu, sifa ya taghaful inatakiwa itumike kati yako wewe na mke wako, mke na mme wake, baba na mtoto, mtoto na baba, mama na mtoto, mtoto na mama, mtu na jirani yake, tajiri na watumishi wake. Wallahi utaishi vizuri kwa sifa ya taghaful. Mambo mengi yanapita ndani ya nyumba ndugu zangu, ile kutaka tunataka tufuatilie bidika, yani kitu unakifata ile examiner la chose à la loupe, yani unaenda unakisemea kitu kwa miopi kwenye radare, manake na zoom, kalikuwa ka kitu kadogo unapanua mpaka uone undani. Hii itakufanya ugombane na watu. Lakini taghaful, kujifanya kama vile umefanyaje, umeghafilika, unaweza sio wewe. Anakuja pako watu wengine wao kuona nini na amefanya mbele ya macho yako, tami sikuona, unakataa. Hichi ni kisomo kingine kina siku yake inshallah. Yani kuna kupinga kile ambacho macho yako yameona, unakikataa mpaka watu wanakushangaa, sio bure.
Ashapewa dawa ule bwana. Washamaliza. Yani wallahi amefanyiwa vitu mbele ya macho. Nabii Muhammadun sallallahu alayhi wasallam yuko barazani na maswahaba zake. Wanaikaa, wanaongea nyumbani kwa Aisha. Aisha yuko chumbani. Aisha anavuta pumzi, harufu nzuri inamkuta kule chumbani, michopo ya nguvu. Sema, Na walikuwa wanajuana, akajua huyu si mwingine, huyu ni Zainab bintu Jahsh. Zainab bintu Jahsh ndio mbona ametuma hii nani? Isa alikuwa akiingia mafigani, habari ni zingine. Kwa hivyo aliona mtume kuna wageni, labda akaona mwenzake hali haiko vizuri, ikabidi afanye intervention, au sio jamani? Katayarisha chapati, kitoweo, walikuwa na bisinia vyao ambao kapanga mle, kampa mtumishi, peleka kwa mtume. Aisha yuko chumbani anavuta, hii ni dharau. Sasa yeye mpaka tena atume huku kwangu. Na Aisha aliolewa kwa mtume ni mtoto mdogo. Kwa hivyo kuna mambo mengi yalitokea yanakwenda sambamba na umri wake. Akasema hivi vitu nitapiga kampafu kabisa. Si ndio lugha ya watoto hiyo? Kampafu nitavipapua hivi vitu. Musa kabileta kwangu kweli? Kwa nini asingemuita kule kule? Mtumishi anaingia hivi, Aisha katokea. Sinia inaruka angani, chapati kule, minofu kule, sinia ikaanguka ikapasuka vipande viwili. Mbele yako uko na wageni, mke wako afanye hivyo, wewe unasemaje? Jamani. Kwani hapa kuna cha kushakia eti ni accident? Anakuja anapapua, kuna cha kushakia eti ni accident? Umeviona wazi kwamba hii ni nia mbaya, anataka vianguke tu. Na hapa ndo taghafuli inatumika. Wakati wetu ya Rabbi. Mwalimu wangu Sheikh wangu Sheikh Yusuf Mahmud rahimahullah alikuwa akipenda kusema eti hapa mwanamke atatandikwa mpaka akipelekwa hospitali dokta anauliza amegongwa na remorke. Yusuf rahimahullah, Allah mlaze mahala pema mwalimu wetu. Tulee alhamdulillah. Wewe unasemaje? Lakini mtazame mwalimu sasa wa walimu Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Nabii hapa pako kundi mbili. Pana wageni wenyewe wameshuhudia kitendo na pana mtendaji ameyetenda hicho kitendo. Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam hajamtazama mtendaji wa kitendo, akawaelekea walioshuhudia kitendo. Wewe unasema na kwenda sambamba hivi. Kwetu sisi ungemtazama nani? Aliyotenda we. Ona lusura, ona vimacho, ona matusi yote ungemaliza. Lakini nabii anawageukia maswahaba zake, anawaambia gharat ummukum, mama yenu wivu umempita, amepatwa na wivu juu chakula kimetoka mwenzake. Gharat ummukum, wivu umempita mama yenu. Hajamtazama Aisha. Aisha amemaliza kufanya kitendo chake, karudia zake ndani. Nabii kasimama, sallallahu alaika ya Rasulallah, kasimama mwenyewe anaokota zile chapati. Maswahaba wako wanatazama na wenyewe wanakuwa wanaokota za pembeni, anaokota kitoweo, wanapangusha pangusha mchanga, akarudisha kwenye sahani, anamwambia maswahaba zake, karibuni, tafadhalu, njoni tule. Taghaful. Mwa mnasemaje? Jamani, mnasemaje hilo tokeo? Mimi nawaza wakati wetu zitaandikwa talaka zile zinazojulikanaje, zile za uzushi. Talaka ya kwanza ya chumbani, talaka ya pili ya barazani, talaka ya tatu ya uani, na talaka ya kubarabara, na vitu vinatupwa nje, mwenyewe mwanamke anasukumwa nje na vitu vinamfuata. Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam anawatazama maswahaba, gharat ummukum, tujilieni ndio tule bwana. Maswahaba wanasogea na mchanga. Mnajua Warabuni ni mchanga, mtafuna hivyo hivyo mchanga. Mtume hana, hayupo sallallahu alaihi wasallam. Aisha mwenyewe chumbani, conscience inamtravailler, Dhamiri inamkatalia na inama mbele ya wageni. Akarudi yeye mwenyewe, ya Rasulallah, naomba unisamehe, naomba unisamehe ya Rasulallah. Nabii akamwambia, una sinia mfano wa hii ya mbao hivyo hivyo? Akasema ndiyo ninao ya Rasulallah. Kaambia kailete. Ni nzima? Akasema ndiyo, kailete ile. Mtume akamwambia, sasa maadama mwenzako umevunjika, hii ya kuvunjika ndio itakuwa yako na hii ya kwako ndio itarudi kule. Yani masahani akarudi kwa Zainab, hakujua kilichotendeka. Hayo maisha hayo jamani. Mnaonaje katika hali kama vile hiyo ndugu zangu? Kweli talaka zitakuwa nyingi? Salamu alaikum. Jamani, talaka zitakuwa nyingi? Naona mmesirika yani mwe wote. Mnamsirikia na mtume amefanya jamani. Maki nauliza hata kujibu hamjibu, inaonekana mimi hapo ndio sijakubali ya Rabbi. Nabii Muhammadun, huyu ndo mwalimu Allah katuchagulia. Inaitwa taghaful, kama kwamba hayupo, aksio ya nguvu kabisa mbele ya wageni. Mtume amekaa kimya sallallahu alayhi wasallam. Liyakun shi'aruka ya Abdallah, ana a'rifu kulla ma yaduru hauli lakini ataghafalu anhu. Unatakiwa Muislamu, hisia yako na pambo lako iwe unasema bwana, mimi sio kwamba sikuona, nimeona, lakini nimeamua tu kufanya kama mwenye kufanya aje, sikuona. Maana kuna warafiki wale wabaya, ndio mke wako amefanya sio kama vile anakuambia au kuona, ya we ndugu yangu umeona, wewe unageuza unamuuliza kwani kuna nini? Subhanallah, yani mimi mke wako amefanya hapa, wao kuviona. Sasa mimi sikuona. Ya Rabbi, uja washakufa washagamaliza. Anaanza kusherehesha, ambia basi mimi naona hakuna umuhimu tu. Ya Allah, wala anaanza kueleza, nataka hata kumwambia wala amekataa. Nimekataa shehe, sina muda wa kufungua mlango. Maisha ndugu zangu, umri ni mdogo, waja wa Allah. Umri ni mdogo tuko nao. Tuwe na umri ndugu zangu Waislamu, kwenda wenda tia mnaenda wewe na mke wako mnaenda mnani, watu wanawasikiliza, wao wanaona ni vitu gani hivi vitu, lakini Waislamu leo kesho mko kwa shekhe, shekhe anataka kila mtu anasema, huyo anasema vitu gani Waislamu? Taghaful itakusaidia vitu vingi, unaruka maitapi, maisha yanafanyaje? Yanasogea mbele, tunakwenda waja wa Allah. Haya katufundisha mpenzi wetu mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Mwanachuoni mmoja alikuwa anaitwa Hatimu al-Asam rahimahullah, katika salafuna saleh. Inasemekana kwamba siku moja wamekuja kina mama wameleta kesi hapo. Wameleta kesi hapo mbele yake. Sasa mmoja kwa ile jazba ya kueleza akajikuta ametengukwa udhu. Natumia lugha ya adabu, si ndio hiyo jamani? Kwani si mnaielewa? Hey, kidogo nyuma pakawa ndio hivyo tena. Katokwa na upepo katika lugha nyepesi basi. Sauti ikafanyaje? Ikasikilizika. Mwa mnasemaje kwa mwanamama ambaye mwenye kufuata dini yake atokeo na tukio kama vile hilo mbele ya wanaume, ni huzuni ya kiasi gani? Mama miguu inatetemeka, sauti ya Rabbi, mbele ya shekhe, ya Rabbi. Lakini shekhe alivyoona tu kisimama amebadilika, akamwambia dada, irfa'i sautaki, inua sauti yako, sijasikia wenye uko unasema. Dada kainua sauti, akamwambia pandisha sauti kidogo, pandisha sauti, sijasikia wenye uko unasema. Dada sasa, Kumbe inawezekana hata ile habari hakusikia. Inawezekana maskini mama akaanza kurekiperia, kisha ndio apandishe nini sauti. Sasa ikiwa hii sauti inatoka kwenye mdomo ndio inamuelekea yeye, yaliyopita huko nyuma, jamani, kama hasikii ya mdomoni, maana huko nyuma hasikii. Na shekhe alifanyaje? Alisikia, lakini taghaful, kumsaidia huyu mama atulie. Haya ni maisha ndugu zangu, haya ni maisha waja wa Allah. Mke wako ametokewa na jambo ambalo la aibu, ni kweli linakugusa na wewe, jikazi, jipambe kwa sifa gani? Taghaful. Naam, kama kwamba sio weye, mpaka watu wanashangaa. Hata mnasemaga dini hii, dini sasa hii imepitiliza hii. Dakhala ibn Umar ibn al-Aziz ibn Abd al-Aziz fi laylatin mudhlimatin fi masjidi. Huyu alikuwa ni Amirul Mu'minin Umar ibn Abd al-Aziz rahimahullah. Siku moja usiku ameingia msikitini, maana misikiti ndio ilikuwa fasi zao za kutembelea mara kwa mara. Akiingia msikitini ni samaki baharini. Tuzoee sisi, tuzoweze wake zetu, tuzoweze na watoto. Sasa ameingia msikitini katika usiku wa giza, famarra birajulin naimin faathara bihi. Kumbe msikitini kuna mtu amelala, na msikitini pako giza, akawa kama vile amejikwaa kwa ule mtu. Huyo ni kiongozi wa Uislamu, anashindikizwa na mabodyguard, kaingia msikitini. Sasa amejikwaa kwa mtu ambaye yuko msikitini. Farafaa ar-rajulu ra'sahu wa qala, yule jamaa kaamka kutoka musingizi, anainua kichwa na hasira bila kutazama kufikiria, akamuuliza amajnunun anta, we msikiti mpana kama vile huyu mpaka uje chini kwa wako mwenda wazimu nini? Kiongozi wa nani? Wa Uislamu. Leo waambiwe hivyo nyumba kumi, nyumba kumi. Wewe ndio nyumba kumi, afu waambiwe hivyo ya kiongozi, wewe ni mzima au uko mwenda wazimu? Ya Rabbi. Watu wengi atainua simu tu, au sio? Si mnakumbuka darasa letu la wiki ile ilipita, nani wa kujivunia eti jamani? Naam, atainua tu simu tu. Unaweza kaniambia mimi hivyo? Ngoja nikuonyeshe. Muonyeshe nini ndugu yangu? Napiga simu na kweli utajikuta kwa matatizo. Anateremka makomando hapo mzee, unapelekwa miguu afiki chini. Miguu afiki chini kweli sheikh. Naam. Sasa anamuuliza kiongozi wa Uislamu, Amirul Mu'minin, amajnunun anta? Hakujua kwamba ni nani? Ni kiongozi wa Uislamu. Na hili ni kosa la pili tunafanyaga sisi. Yaani mtu anafanya kosa, wakimwambia anasema sikujua kama ni yeye. Yaani kumbe kama ni wengine unafanya kwa dharau eti yaani huyu ungeacha juu ni kiongozi, lakini ingekuwa ni wengine mwenye unamshinda ungekanyaga sawa sawa. Si nilikuwa sikujua. Wewe omba tu samahani, sio ulikuwa sikujua. Sasa kiongozi anaulizwa ulizo la pam pam, ile mnaita nyinyi fire question, ulizo moto mzee, amajnunun anta, wewe mpaka ujue ni kwa mzima au mwenda wazimu wewe? Fahamma bihi alhars, walikuwa bodyguard hapa kidogo wakaanza kumvamia pale. Faqala Umaru, ma Umar ibn Abdul Aziz amirul mu'minin akamwambia mwacheni, mwacheni, innama sa'alani amajnunun anta faqultu la. Tatizo liko wapi? Maana yeye alipomwambia wewe ni msazi au mwenda wazimu au uko aje wewe? Kiongozi akamwambia mimi sio mwenda wazimu. Akatia akajibu shortcut la.
Mimi sio mwenda wazimu. Hapana. Lakini wale wa pembeni asira, kavunjiwa heshima kiongozi, wanamvamia, akamwambia mwacheni. Inama saalani amajnunun anta, ya kaniuliza tu wewe ni mwenda wazimu? Fakultu la, nikamwambia hapana. Mada imefanyaje? Imekwisha. Sasa sisi la, inaonekana sio bure. Yani we unanijua kwanza we. Yaani mtu utahatarisha mpaka mtu maskini anaweza akachukuliwa akapelekwa akaingizwa mpaka sijui documentation, akapigwa akapondwa huko, au akapelekwa sehemu gani. Hali ya kuwa haya mambo yangefanyaje? Yangeishia karibu. Kwa sifa gani? Taghaful. Yaani kiongozi hapa aliminimize hii hali, kafanya kama vile ya kuielewa. Lakini jamani, kiadabu kweli unaweza kumwambia kiongozi hivyo? Umuulize wewe ni mwenda wazimu kweli? Mwenda wazimu au mzima wewe? Wewe msikiti mzima mpaka uje ujikwae kwangu tu. Kwanza ningesema kwanza mpeni kwanza adabu, ingawa apigwe hata viboko vingapi hapo kwanza. Aingize adabu alafu baadaye mtamwacha. Anawaambia wa bodyguard wake mwacheni. Kaniuliza mimi ni mwenda wazimu na mimi nimejibu hapana. Jamani, kwani wewe ukiulizwa hivyo ndio umekuwa mwenda wazimu? Wewe ukijisemea tu mimi sio mwenda wazimu, basi mada imekwisha. Hiyo ndugu zangu ni sifa ya taghaful. Anas ibn Malik radiyallahu anhu anatuambia khadamtu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallama 10 sinin. Fata vizuri. Anas ibn Malik anasema nimemtumikia mtume miaka 10. Fama qala li uffin qat. Miaka 10 ni umri. Hata siku moja kwa kunaambia we, miaka 10. Na sisi na watumishi wetu wa nyumbani ni aje? Wallahi inafikia pamepotea kijiko, unamtuhumu ule mtumishi, na mwisho wa mwezi katika kale ka mshahara kake kenye akaa inhicha hiki hakasaidii chochote, unammegua emo na kata emo, mwizi mkubwa we. Waja wa Allah. Na yeye jamaa maskini hana la kusema, yende wapi maskini? Anakaa kimya, basi unafurahi kweli? Miaka 10 Anas ibn Malik hata siku moja. Kwani jamani, suala lenye liko hapa hivi, inawezekana kweli miaka 10 pakosekane kosa lenye huyu kijana alifanyaga mbele ya mtume kweli? Inawezekana? Yapo tu mengi, lakini hata siku moja mtume atamwambia we, hata siku moja. Anas anasema bali hakuwahi kunaambia kukitu chenye anaambia kafanya hichi alafu sikukifanya. Tukakutana naambia kwa nini hukukifanya? Au chenye alinikataza nikakifanya. Hajawahi kunaambia miaka 10 kwa nini ulikifanya? Miaka 10. Anas ibn Malik. Bali ilikuwa inafikia wallahi Nabii Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, mfano amemtuma Anas, nenda sehemu fulani. Na Anas aliletwa na wazazi wake bado kijana mdogo, mama yake kwa ni mama mwenye busara. Wakati mtume anahamia Madina, ametoka Maka anafika Madina, watu walifanya zawadi na nini kila kitu. Mama yake na Anas yeye alikuja akamwambia, ya Rasulullah, mimi zawadi yangu kwako, zawadi yangu kwako ni huyu kijana wangu atakusaidia kazi za nyumbani. Mnaona hiyo hikma? Yaani mtoto alelewe katika fi baiti nubuwa, nyumba ya utume, nyumba ya unabii. Na hadithi nyingi za ndani aliyetupokelea nazo Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Sasa mtume kamtuma fasi, kwa ule umri wake anakuta watoto wako wanacheza, na yeye anaingia katika nini? Katika michezo.
Wanacheza saa moja, saa mbili, mpaka anasahau kabisa Anas. Anasema nakaga nashtuka tu, nasikia mkono unanigusa kwenye bega. Natulia, nikigeuka hivi namuona ni Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Anamtazama Anas, Mtume anatabasamu. Ilikuwa ni kawaida yake, kana basima sallallahu alaihi wasallam, alikuwa ni mwenye tabasamu. Anas anageuka, sio amekunja sura. Unaona sisi yani wallahi ndugu zangu, yani mtu unaishi kwa kunja kunja sura, wao ni limawe. Yani asili ya limao limekunja sura, ndio maana hata ukinywa ji yake ni kali tu. Limake ni kila ukilisema limao limekunja sura, lakini tizama kunywa ji ya chungwa. Kwa kuwa kila siku chungwa linatabasamu, hata ji yake ikoaje? Au sio jamani? Ji ya chungwa unakunywa unasikia raha, hata ukiliona kwenye mti unaona limetabasamu, lakini na limao kwenye mti tu limekunja sura. Kwenye mti sheikh, ukinywa ji lazima na wewe ukaze meno na ukunje sura. Hakuwa hivyo nabii wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Anamshika Anas, Anas anageuka, anaona sura ya mtume iko na tabasamu. Ndio Anas anakumbuka, ya Allah, kuna nafasi alikuwa amenituma. Anachomoka. Nabii hafoki, hapana. Anatufunza sisi umma wake sifa gani? At-taghaful. Ifanye hiyo kwa mke wako, fanya hivyo kwa mme wako, fanya hivyo kwa watoto zako. Tatizo tu ni kwamba kuna mambo ambayo hakuna taghaful. Si eti useme mke wako hasali kisha useme shekhe alituambia taghaful. Sijasema hivyo mimi. Sio maasi eti taghaful bwana. Watoto wako hawasali, shekhe taghaful. Sio hapo shekhe. Hapo inabidi usimame, maana zimekanyagwa haki za nani? Za Allah subhanahu wa ta'ala. Naam. Lazima hapo. Naam, sio mke wako anatembea kichwa wazi, mnakutana naye njiani, taghaful. Unageuza kichwa pembeni. Hakuna hiyo taghaful ya hivyo shekhe. Hapana. At-taghaful, wanatuambia wanawazuoni kwamba taghaful yamna'u al-jidal. Mwenye kupambika kwa sifa ya taghaful, basi hii sifa huwa inazuia ubishi. Hawezi kuwa mbishi kuna taghaful. Unaona tu watu kwenye wako wanaelekea elekea, unajifanya wewe mwenyewe hauko. Taghaful yanapita. Wayadmanu salamata sadri wal ulfata wal mahabba, na humdhamini, humpa mtu garantia kupata usalama wa nafsi. Unajua ndugu zangu, ile kutofuatilia vitu bidika, yani kila kitu nakifuatilia, kila kitu kinapita nakifuatilia, itakufanya ukose amani. Lakini kuna wenyewe vinapita, unakuwa kama vile mwenyewe hukuviona. Wewe mwenyewe unasalimika. Mmoja katika wanazuoni wengine wanasema kwamba alikuwa ni yule yule mwanachuoni wetu Khatimu al-Aswam, maana walimuita hivyo al-Aswam, na ilikuwa sio sifa yake eti ni Khatim, kiziwi asiyosikia. Kwa nini? Kwa sifa ya taghaful. Kile sasa yule mama alijifanya kama kufanyaje? Yule mama katoka pale anajua kwamba huyu shehe ni asikiagi vizuri. Juu kama angekuwa anasikia angesikia habari zao. Sehemu nyingi tu mpaka watu mjini wanamuita hivyo hivyo. Na ndio jina lake ambalo vitabu linakuja katika sura kama vile hiyo. Kwa anapuuzia mambo, maisha yanakwenda mbele. Sio kila neno ambalo mke wako amesema unalichukua. Anaambia mimi na bado nitaona, we ngoja. Sasa jamani, haya maneno, yaani unakaa dakika 30 saa nzima huko unajiwaza tu. Umekutana tu naye akakutizama akaguna tu, anaenda. Yaani wallahi Kwanza anakusudia nini? Ameguna, afu namna yake ya kuguna yenyewe, shekhe, unaanza kusherehesha mambo, unajikuta umezua hata yenyewe hayakuwepo. Hali ya kuwa pale ungeachukua ni maneno kaona ni kawaida tu, maisha yanafanyaje? Yanaendelea. Imepokelewa kwamba mmoja katika salafuna salih alikuwa anaitwa Siddiq. Paliwahi kutokea matatizo baina yake yeye na jamaa yake, kweli akawa yamemuudhi kabisa. Basi alivyokutana na mwenzake akamwambia, sunana, faqala lahu almi'adu baini wa bainaka ghadan nata'atab, sunaona mimi na wewe kesho ndio tutapambania kwenye uwanja, utanijua mimi ni nani. Kamshambulia mwenzake, lakini yule mwenzake faradda alaihi biablaghi jawabin, akamjibu jibu utawaza kwamba sio yule ambaye amefokewa. Qal, akasema bal baini wa bainaka ghadan nataghafar, hamna shida bwana, hiyo ahadi mimi niko tayari, lakini inshallah kati yangu mimi na wewe kesho itakuwa ni siku ya kusameheana bwana. Mimi nimekukosea unisamehe, na wewe umenikosea na mimi nifanyeje? Nikusamehe. Taghaful ya kupuuzia hii speed yenye mtu amekuja nayo. Maana kuna wakati mtu yuko makosa, lakini namnavyo unavyomwafronte inampelekea na yeye ajibu vibaya, au sio jamani? Sasa fanya unataka. Sasa ndio nini sasa? Ndio nilifanya. Yaani namna unavyokwenda inafanya apandishe na speed, lakini pamoja na kuwa umeambiwa maneno mazito, taghaful inakuteremsha chini. Akaambia insha Allah. So nasema kesho leo tutapambana yeye, lakini mimi najua insha Allah kesho baina yangu mimi na wewe itakuwa ni siku ya kusameheana tu. Wewe mimi nimekukosea kweli, nitakuomba msamaha unisamehe, na wewe vile vile umenikosea na mimi nitakusamehe. Ndio ahadi yetu ya kesho hiyo. Tutakutana, usijali. Hawa ni watu ndugu zangu walioelewa mafundisho ya nabii wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Katakumalizia, sikiliza mfano mzuri kwa Nabiyullahi Yusuf alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Walaqad daraba Nabiyullahi alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam Yusuf alayhi salam arwa al-amthila. Nabii wa Allah Yusuf katupa mfano mzuri kabisa fi dhalika indama taghafala an tatawuli ikhwatihi, wakati alitumia sifa ya taghaful mbele ya makosa ya kujiinua kwa ndugu zake, ya makosa ya hali ya juu ndugu zake walifanya mbele yake. Mnakumbuka kisa ni kirefu ndugu zangu. Hawa ndugu zake baada ya kupata fununu ya kwamba huyu Yusuf mdogo wao yawezekana ndio akawa mrithi wa kumrithi Yakub urithi wa utume, wakawa na chuki naye mpaka wakapanga wamuue ili wapate hicho cheo. Wakamdanganya mzee Yakub, twende na ndugu yetu tukacheze naye huko, tunachunga makondoo huko, tutamuhifadhi, tutamlinda. Mzee akawapa. Mbele yake wanamuonyesha kwamba wanamchunga kukata korosi tu hivi. Alipigwa mpaka mtoto anachanganyikiwa, damu zinashiririka. Mbili, wakamvua kanzu. Tatu, wakamfunga kamba. Nne, wakamdondosha ndani ya kisima. Sasa jamani, kisima chenye pako maji ni kumsalimisha huyo au ni kumuua? Kumuua. Lakini baadaye wakasikia, baada pamepita muda, wakasikia iko na waita majini, bado angaliki mzima, wakaokota mawe wanadondosha mle yammalizie. Wakapita wasafiri wanatafuta maji, wakateremsha ndoo, kijana akaparamia, akawa ametolewa ndani ya ile ndoo, ndani ya kile kisima. Ndugu zake walivyoona wakaja wakawaambia wale watu, huyu ni mtumwa wetu, sio ndugu yao, eti ni mtumwa wao, Lakini mtoto mbaya sana, bandi mkubwa sana huyu. Kama mna hela, kama mmempenda, tupeni hela ndogo, yani hela, yani thamani ya nyanya kabisa. Shida yao aondoke. Wakamuuza ndugu yao akaenda Misri. Miaka imepita zaidi ya 30 na Yusuf yuko Misri. Kule Misri, ndugu zangu, katupwa gerezani na wa vijana akawa anawafasiria ndoto. Mmoja katika vijana akawa amesalimika, ametolewa ndani ya gereza, akarudi kumtumikia mfalme. Mfalme amelala anaota ng'ombe saba zenye kunenepa zinamezwa na ng'ombe saba zenye kukonda. Wewe mnasikia vitu hivi? Ngano zenye ni mapepe zinamezwa na zinameza ngano zenye ziko humo ndani yake punje. Mfalme akaamka akasema, hii ndoto sio ya kawaida. Kawaita wachawi wake, Allah akawaloki ndani ya vichwa vyao. Hakuna hata mtu ilimjia hata fikra ya kusema hata uongo, hakuna. Na uongo Allah anaziwia. Wakamwambia hii ndoto yako inaonekana tu ni ndoto tu, ndoto zile zilizoparanganyika tu. Allah akasema Ndio yule kijana akamwambia mzee, kule gerezani pana kijana alikuwa anatufasiria ndoto, nitume. Mfalme akamwambia haraka. Alivyokwenda kule, mfalme akaletewa habari ya tafsiri. Akamwambia mlete huyo kijana, nitieni naye. Kaja mpaka mbele yake akamfafanulia. Mfalme akamwambia hii tafsiri yako ni sahihi kabisa. Yusuf akamwambia sasa mzee, hiyo miaka itakayotokea ya njaa, tutapata miaka kwanza ya mavuno, halafu nyuma yake itakuja miaka ya njaa ya kupita kiasi. Kama hatukuweka stoke sawasawa, watu watakufa na njaa. Na mimi ningeomba tuwafunze watu namna tutakavyoweka stoke, na mimi ndo nitawalie nisimamie hiyo stoke. Mfalme akamwambia kwa kweli unastahili chocheo. Sasa njaa ilipokuja ile miaka ya njaa, Egypt ndio nchi pekee ambayo walikuwa kuna chakula. Watu wote huko wanatoka wanakuja Egypt kutafuta chakula. Siku moja Yusuf ameikaa anapiga macho hivi akawaona ndugu zake wanaingia. Baada ya miaka 30 na wanaingia hivi. Akamwambia mwe njoni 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 hapa. Mimi nawashakia mwe ni majasusi bwana. Mbona mnatoka wapi? Sisi tunatoka kwenye kijiji kinaitwa Kanaan. Sasa nyumbani kabisa. Baba yenu anaitwa nani? Sasa baba yetu anaitwa ni nabii wa Allah Yakub. Sasa naam, sijakosea kabisa. Sasa mimi nawashakia mwe ni majasusi. Kwani mwe kwenu mko wa watu? Wasema hapa na mdogo wetu mmoja amebaki, ndio Binyamin huyo ambaye anachangia mama na Yusuf. Mbona yeye hakuja naye? Sasa yeye bado mdogo tumemwacha. Sasa mimi siwezi nikaamini maneno yenu. Na ili nisadiki kama kweli mwenu wa kweli, nitawapa chakula mkenda. Mkitaka vyakula vikiisha msirudiagi hapa bila kuja na wewe ndugu yenu. Anamkumbuka eti nataka amuone mdogo wake bwana. Vijana wakenda akamwambia mzee, mzee akatizama kainama, sasa ya Rabbi. Mwesi ndio niliwapaga mkubwa wake mkaenda naye hakurudi. Kisha leo mnarudi mnaambia niwape na mdogo wake tena. Hii ni hatari. Wakamwambia mzee ndio hivyo, ndio hivyo kabisa. Walivyofunua begi begi zao wakaona pesa ambazo walinunua vile vyakula zimerudi ziko ndani ya vile nani? Mwa ile mifuko, mwa vile vyakula. Na Yusuf wanasema wanazuoni wa tarikhi ya kwamba wasira alifanya hivyo kusudi kurudisha zile pesa. Alijua baba yao hawezi kubaki na pesa ya watu, achukue vyakula, achukue na pesa. Mnaonaje sisi? Sasa ni riski bwana eh. Alhamdulillah, hii ni riski bwana. Rudieni tena bwana, mkalete wengine. Lakini Yusuf anajua baba atawaambia tena, rudisheni pesa ya watu. Rudisheni. Vijana wakaambia tukienda kule lakini mzee hatapewa chakula mpaka twende na mdogo wetu. Ikabidi mzee awaapize, ndo akawapa Binyamin waondoke naye. Msirudi ila mmerudi naye. Kama hakurudi na nyinyi msifanyaje? Msirudi hapa. Na mkifika kule Ingieni kwenye milango tofauti, msipiti fasi moja. Wakaja wawili wanatokea, Yusuf anaina, mwe wawili njooni hapa. Mmoja anatokea, we njoo kaa hapa. Wawili wanatokea, mwe wawili njoo hapa. Ya Allah, tumekamatwa kwa kweli. Mwesi niwaambia kama mwe ni majasusi. Unaona kisi mmetaka kunichanganya. Yaani wawili wanatokea huku, mwingine mmoja huku, mwingine mwe mnaanza mimi siwajui. Huyo mdogoni yuko wapi? Akaambia ndio huyu yuko hapa. Akaambia basi mwe muendelee kwanza mkakae pale. Wewe kijana nenda kule. Kapelekwa kule. Kaingia huko ndani kampa ya mbii ndugu yake na mimi sikusudii kisa huko. Nakusudia kisomo cha taghafu. Tunarudi sasa kwenye kisa. Imefika wakati wa kuemea, kawafungashia chakula kila mtu na furushi lake. Na ule mdogo wake furushi lake, lakini Yusuf akachukua kikombe cha mfalme cha dhahabu akakiingiza ndani ya begi la ule mdogo wake. Vijana wakaondoka. Walipofika nje ya mji, Yusuf na majeshi anaondoka na wafata. Ayatuha al-ir innakum lasariqun. Ndio mwe msafara simameni, mwe mko wezi. Wakatumia ile uslubu tunayozoea sisi ya Uislamu wa kurithi, sio Uislamu wa kitabu. Watu wengi, mimi baba, babu, babu wote ni Waislamu. Tena baba yangu ni haji, mama yangu ni hajati. Wewe unadhani ni kama wewe? Yaani anajivunia Uislamu wa kurithi. Unamtazama hajui chochote mdini ya Allah, lakini anakwambia acha, hawezi kunidanganya mimi hata kama sikusoma. Yaani Uislamu wa maajabu ajabu tu. Vijana wakaambia sisi mzee tuibe, sisi watoto wa Nabii Yaqub au hautujui? Wewe sasa hizo ni habari zenu bwana. Sawa, mimi wakeni mizigo mimi nitasachi. Wakaambia mzee usijihangaishi kusachi, si hatuwezi kuiba. Akamwambia bwana acheni tu nitizame. Na akaanzia mizigo ya wale wakubwa, fungua wa kwanza, wa pili, wa tatu, hamna. Ambia mzee usijihangaishi, hamna. Akamwambia acha niendelee tu. Kufika kwenye mfuko wa Binyamin, wanafungua hivi kikombe kinaanguka. Vijana wote vichwa chini. Kisomo chetu sasa kiko hapa. Qalu, Allah anatuambia ni aya 70 na surati Yusuf ya 77 kama sikusahau. Walisemaje? Sasa sikiliza Qur'ani. Qalu in yasriq faqad saraqa akhun lahu min qabl. Wanamwambia nani? Yusufu. Tunaona ukijana uize kuanzia hapa. Kama yeye ameiba leo, basi alikuwa na mkubwa wake jina lake Yusufu, ndio alikuwa mwizi kabambi wa kupitiliza. Wanamwambia nani? Yusuf, ministre wa finance katika nchi ya Egypte. Neno lake ndio hilo hilo kwa mfalme, akisema huyu huwa haulali mzee. Alafu anaambiwa mbele ya macho, faqad saraka akhun lahu min qabl. Lakini sikiliza taghaful, Allah anasemaje? Fa asarraha Yusuf fi nafsihi wa lam yubdiha lahum. Hiyo ndio taghaful ndugu zangu. Yusufu pamoja na uzito wa maneno mbele ya watu, ana majeshi wanamzunguka, aliyaficha ndani ya nafsi yake, walam yubdiha lahum, wala hata kuwaonyesha kama amegeuka, hakupanic. Na ndiye maana Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam anasemaje? Laisa shadidu bisura, haitwagi mtu eti ana nguvu kwa juu anapiga watu miereka. Wakina John Cena ni pumba zile mzee, pofu vile vifua vyao vyote nini, sio akina nani, hamna chochote. Nabii anakuambia innama shadidu man yamliku nafsahu inda alghadab, mtu mwenye nguvu ni yule iko na maitrise de soi-même. Asira inampanda, anaidhibiti hasira yake, huyo ndo mwenye nguvu. Yusuf anaambiwa, ya Rabbi, ingekuwa viongozi kileo jamani, ndaambiwa hivyo tu, mwe wangekuwa namjua kama ni Yusuf hapo hapo. Kwanza wewe mnamjua mimi nani? Tupa ndani wote hao washenzi. Lakini Yusuf taghaful, fa asarraha Yusufu fi nafsihi, kayaficha nafsini mwake, Walam yubdiha lahum, wala kuwaonyesha kama amepanic wala amechukia. Lakini anawatazama ndugu yake, antum sharrun makana, antum sharrun makana. Ndugu yangu, wallahi wangaliki pabaya wapi. Haya ni mazungumzo ya nafsi, anaongea mnafsi na watazama ndugu yake, anawashangaa baada ya miaka karibu 40 wangaliki na fikra zile zile tu. Kwa kweli Allah ndiye anajua kwamba hii sifa ananipa mimi sio yangu. Wallahu a'lam bima tasifun. Ana garde sang froid, amedhibiti nafsi, kawaambia, niliwaambia je, mmeona? Kwa hivyo mimi nitamchukua kijana atabaki hapa, ende akashtakiwe. Mkubwa wao akamwambia, mzee, baba alituapiza kwamba huyu kijana akibaki si ataenda. Akaambia hayo ni ya kwenu, mimi sisikii tena. Mimi nimeshakamata mwizi, basi mweye rudieni. Na kweli ndugu zake wakarudi, ule mkubwa akasema mimi sendi, mwambieni baba inna benaka saraka, mwambieni baba kwamba mtoto wako ameiba huku, ndio maana ameshikwa, mimi nabaki nafuatilia huku. Kwa hivyo ndugu zangu, chini tumefaidika hapa katika hichi kisa kidogo. Tazama namnavyo Yusuf alipokea maneno kwamba yeye ni nani? Ni mwizi. Kwanza wanamzulia, pili ana uwezo, ana majeshi, lakini hakupanic aseme maneno mabaya, wala hakutumia nguvu eti wachukua wafunge, bali alimewaacha. Maisha yanafanyaje? Yanaendelea. Ndugu zangu, hili ni darasa langu, nimependa nijikumbushe katika siku yetu hii ya leo, nikimwomba Allah subhanahu wa ta'ala alipe nafasi katika nafsi zetu, na Allah tunamwomba atupe mwisho uliokuwa mzuri. Na tunakumbusha tena kwa mara nyingine kwamba insha Allah wiki kesho ndio tunaanza darasa letu la tafsiri ya Qur'an, na tutaanza mwanzo kabisa kwenye kitabu chetu Al-Mukhtasaru fi Tafsiri al-Qur'an al-Karim. Kwenyewe wako navyo wanaweza wakaja, na watatu wenyewe wana moyo wa kufuatilia hilo darasa, watatu wenyewe wana moyo wa kufuatilia hilo darasa, na vitabu vitatu viko tayari kwa ajili yao. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza mimi Sheikh
Wa alaykum assalam.